Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, karibu katika makala maalum ya maadhimisho ya Siku ya Kimataifa ya Kukabiliana na Maafa Duniani iliyoandaliwa na Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa chini ya Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi. Ninayekusimulia makala hii ni mimi Nasra Hadhir, na kusihi tuwe pamoja kuanzia mwanzo hadi mwisho wa makala hii.
Sikiliza kipindi hiki ili upate ufahamu kuelewa nini majanga na maafa kwa ujumla.
Mkutano wa Umoja wa Mataifa umeichagua Oktoba 13 ya kila mwaka kuwa ni siku ya maadhimisho ya maafa duniani kote. Zanzibar, kama zilivyo nchi nyingine duniani, huadhimisha siku hiyo kitaifa kwa lengo la kuunga mkono jitihada za Umoja wa Mataifa katika kuziwezesha jamii kuhimili majanga na maafa kupitia misingi mikuu iliyokubalika kikanda na kimataifa katika kupunguza, kujiandaa, kukabili na kurejesha hali baada ya maafa kutokea. Sheria ya kupunguza na kukabiliana na maafa nambari 1 ya mwaka 2015 iliyotiwa saini Machi 26, 2015 na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi imetoa uwezo wa kuanzishwa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa ambayo jukumu lake kuu ni kuratibu shughuli zote za kukabiliana na maafa hapa Zanzibar, inayoongozwa na mwenyekiti wake Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar. Ifahamike kuwa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa tokea ilipoanzishwa hadi kufikia sasa chini ya mwenyekiti wake Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah imekuwa ikichukua jitihada mbalimbali ili kuhakikisha inapunguza athari zinazosababishwa na maafa ndani ya Zanzibar. Katika miaka ya hivi karibuni tumeshuhudia Zanzibar kupitia maeneo mengi imekuwa ikiathiriwa na matukio mbalimbali ya kimaafa kama vile ajali za vyombo vya usafiri, majanga ya moto, maradhi ya milipuko sambamba na mafuriko na upepo mkali. Waziri wa Nchi Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, Dr. Khalid Salum Mohamed, kwa niaba ya Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ambaye ni mwenyekiti wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa, anaeleza jitihada mbalimbali zinazochukuliwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika suala zima la kukabiliana na maafa.
Serikali mwaka 2011 iliandaa sera ya kukabiliana na maafa ambayo bahati nzuri sera hiyo ilifanyiwa tena tathmini mwaka 2017. Na toka iundwe sera hii au itayarishwe sera hii mwaka 2011 tumeona kulitokea mafanikio makubwa sana. Na mafanikio, miongoni mwa mafanikio hayo ni kwamba kwanza tumeweza kujenga uelewa kwa jamii kuhusiana na masuala ya kuchukua tahadhari, lakini vile vile kukabiliana na majanga na maafa pale yanapotokea. Lakini pia katika mafanikio ya serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar ni kwamba tumeandaa pia sheria. Tuna sheria na sheria hii ilitungwa mwaka 2015. Sheria nambari 1 ya mwaka 2015 imeweka utaratibu mzima na majukumu kwa kila taasisi, lakini nini kifanyike katika namna ya kuchukua tahadhari, lakini nini kifanyike wakati wa kukabiliana na maafa na nini kifanyike ya wakati wa kurudisha hali baada ya maafa, imewekwa ndani ya mfumo mzima wa kisheria. Serikali pia imeandaa mpango wa kujiandaa na kukabiliana na maafa, tunaita EPRP, Emergency Preparedness and Response Plan, na hii iliandaliwa mwaka 2011. Na kwenye mpango huu, kwa sababu suala la maafa ni suala linalogusa sekta zote katika serikali, linalogusa taasisi zote katika serikali, lakini hata sekta binafsi. Sasa huu mpango tumeweka majukumu ya kila taasisi. Kila taasisi ikitokea maafa ina jukumu lake, lakini kila taasisi nayo imepewa namna ya kuchukua majukumu ya kujiandaa kabla yale maafa yenyewe kutokea. Lakini pia kuna majukumu ya kila taasisi wakati maafa yametokea, jinsi ya kurudisha hali baada ya maafa hayo. Kwa majukumu hayo yamewekwa wazi kwenye huu mpango ambao tunasema mpango wa kitaifa, lakini pia tuna mipango kama hiyo katika ngazi ya wilaya. Na baada ya kuitayarisha mipango hii, serikali ilichukua juhudi kubwa sana ya kuelimisha jamii na kuzielimisha taasisi zinazohusika juu ya majukumu yao na jinsi ya kuchukua Kutekeleza majukumu yao wakati wa kujiandaa, lakini pia wakati wa kukabiliana na maafa, na kama alivyosema, wakati wa kurudisha hali baada ya maafa kutokea. Sasa hiyo nayo ni moja ya mafanikio na ni moja ya mambo ambayo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inafanya katika kujiandaa na kukabiliana na maafa. Lakini tumeweka vituo. Nasema kule mwanzo kwamba moja ya majanga ambayo yanatukabili sana ni majanga ya moto. Sasa serikali imeweka vituo vya kuzima moto na uokozi, na bahati nzuri vituo hivyo viko katika wilaya zote, na nashukuru kwamba serikali hivi karibuni imekamilisha ujenzi wa kituo cha kuzima moto na uokozi pale wilaya ya Micheweni katika kijiji cha Kijichame. Bahati nzuri nimekwenda mimi mwenyewe nimeona ni kituo kizuri, kituo cha kisasa, na vituo vyote hivi bahati nzuri vimepewa vifaa vya kufanyia kazi ikiwemo magari ya kuzima moto. Nadhani hilo ni mafanikio makubwa sana ambayo yamepatikana katika nchi yetu, pamoja na udogo wa visiwa vyetu, lakini kila wilaya ina kituo na kila wilaya ina magari ya kuzimia moto. Kwa hiyo kwenye eneo hili tumefanya kazi vizuri sana.
Kwa pamoja tunaweza kuiokoa dunia dhidi ya maafa. Hiyo ni kauli mbiu ya mwaka huu inayohamasisha ushirikiano wa kimataifa ili kuunga mkono juhudi za nchi zinazoendelea katika kutekeleza mikakati ya kupunguza athari za maafa, sambamba na suala la maendeleo endelevu na mabadiliko ya tabia nchi ambalo ni lengo la sita la mkakati wa Sendai. Waziri wa Nchi, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, hakuacha kutoa neno sambamba na maelekezo kwa wadau mbalimbali kuelekea siku ya kimataifa ya kukabiliana na maafa duniani.
Kwanza, kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni kwamba kwa pamoja tunaweza kuiokoa dunia dhidi ya maafa. Sasa hii ni kauli mbiu, ukiisoma kauli mbiu yenyewe inakuambia kabisa kwamba maafa lazima tushirikiane katika kuyakabili. Na umetoa mfano mzuri wa wagonjwa hili la COVID. COVID dunia nzima, hakuna hata sehemu moja iliyosalimika na gonjwa hili. Nchi inaweza ikachukua tahadhari, lakini kama nchi jirani hazichukui tahadhari, na kutokana na maingiliano ya watu tunaendeana huku na kule, bado itakuwa ile tahadhari haijakamilika. Kwa hivyo sote tunatakiwa kuchukua tahadhari kwa pamoja.
Na hapa Katibu Mkuu, Afisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, ndugu Thabiti Darusi Faina anafafanua jinsi afisi hiyo inavyofanya kazi zake za kukabiliana na maafa.
Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi, miongoni mwa jukumu lake moja kusimamia juu ya shughuli zote zinazohusiana na masuala ya maafa. Tunafanya tathmini mbalimbali ikiwemo kuona zile athari ambazo zimejitokeza baada ya kutokea, kwa mfano kama hali ya mvua kubwa ambazo zimejitokeza hivi karibuni kama za mwaka 2020. Kwa hiyo baada ya kumaliza matukio yale, kama imesababisha maafa, basi tunakaa tunafanya tathmini, na tumefanya tathmini kubwa ya kuona kwamba maeneo yote yale ambayo yaliathirika katika nyakati zile kuweza kuzuia kama yataweza kutokea tena mvua kwa kiwango kama kile yasiweze kuathiri zaidi kama ilivyotokea hapo awali. Lakini tupo kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali kwa watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali katika ngazi ya wilaya pamoja na mikoa, kuwaelimisha kwamba juu ya tahadhari mbalimbali zinazoweza kutokezea za maafa. Pindi litakapotokea tatizo leo la kimaafa linalohusiana na moto, basi tunajua tuna nyenzo gani za kuweza kukabiliana na maafa yatokanayo na moto. Lakini katika ukanda wa bahari, basi tunajua namna gani tunaweza kukabiliana nayo kupitia vyombo vyetu mbalimbali. Sisi ni kama coordinator, lakini taasisi zote na nyenzo zote zinazotakiwa zitumike katika kukabiliana nalo, basi tunajua ziko wapi kwa ajili ya kuchukua hatua pindi ikitokea.
Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, makala ya kukabiliana na maafa pia ilikutana na mkurugenzi mtendaji wa Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa Zanzibar, ndugu Makame Khatib Makame. Anaeleza jinsi kamisheni hiyo inavyofanya kazi zake kwa kushirikiana na taasisi nyingine.
Zanzibar kama sehemu ya dunia tukielekea kuadhimisha siku hii.
Tumekuwa tukikumbwa na majanga mbalimbali ambayo pia yamekuwa yakipelekea kutokea hadi vifo. Na hivi karibuni tukiangalia kwa tathmini kwa majanga ambayo yametokea hivi karibuni, tumeshuhudia hata mwaka jana mvua kubwa ilionyesha ilisababisha zaidi ya nyumba 10,043 kuathiriwa na baadhi yake wananchi walikosa makazi na ilibidi kuhama katika makazi yao. Lakini vifo pia vilitokea kutokana na athari za mvua zile. Lakini mbali na hilo, tulishuhudia ajali iliyotokea hivi karibuni kwa wenzetu wanafunzi waliokuwa wakisoma chuo kikuu nchini Uganda, ambapo walikuwa safarini, nayo ilisababisha vifo vya watu wanne wakiwa na wafanyakazi wa Wizara ya Afya, lakini mmoja pia akiwa ni mwananchi ambaye alikwenda kwa ajili ya ulezi wa mtoto. Kwa hiyo kimsingi huo tukiangalia kwamba bado na sisi hatuko salama. Lakini mbali na majanga hayo, ajali za barabarani kwa ujumla wake toka kipindi cha mwezi Januari hadi Septemba kumeripotiwa karibu ajali 156, na katika ajali hizo ajali 106 zimesababisha vifo, kuonyesha kwamba bado kwa upande wa majanga manake matukio haya yamekuwa yakitokea siku hadi siku. Lakini kwa kuunganisha na matukio hayo, hata matukio ya moto nayo yamekuwa ni changamoto siku hadi siku, yamekuwa yakijitokeza katika maeneo tofauti ya visiwa vya Unguja na Pemba. Kwa hiyo tukiangalia hali hiyo, na sisi Zanzibar kama sehemu ya dunia tunalazimika na sisi kuungana na mataifa mengine kuadhimisha siku hii kwa lengo la kushajihisha jamii juu ya elimu tofauti ya kukabiliana na majanga mbalimbali ili kupunguza athari ambazo zimekuwa zikijitokeza siku hadi siku. Wito wangu niseme tu kwa ujumla, katika suala la maafa tunahitaji mashirikiano, na mashirikiano haya kwa upande wa rasilimali, lakini upande pia wa kitaalamu kwa kila sekta kuweza kutekeleza wajibu wake. Shime tushirikiane, tupunguze athari za maafa.
Mtazamaji na msikilizaji wa makala hii, kama tulivyomsikia mkurugenzi mtendaji akieleza jinsi kamisheni ya kukabiliana na maafa inavyotekeleza majukumu yake kwa karibu sana na wadau mbalimbali ndani na nje ya nchi. Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kupitia idara ya mawasiliano ndiyo yenye jukumu la kukuza na kusimamia miundombinu ya mawasiliano yenye kukidhi mahitaji ya wadau wote. Uanzishwaji wa kituo cha mawasiliano ya dharura kwa mashirikiano ya pamoja na kamisheni ya kukabiliana na maafa ni moja ya jitihada zilizochukuliwa na kamisheni hiyo, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha mawasiliano katika kukabiliana na maafa. Afisa kutoka idara ya mawasiliano anayesimamia kituo cha mawasiliano ya dharura, ndugu Fatma Mohamed Ali, anatoa ufafanuzi juu ya uwepo wa kituo hicho.
Uwepo wa kituo hichi imeonekana kwamba dunia ilipokumbwa na corona, kwa hiyo hii namba ilikuwepo lakini ilikuwa haitumiki kama ilivyotakiwa kutumika. Kwa hiyo ikaona wizara kwa juhudi zake kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ikaona ianzishe hichi kituo cha dharura ili wananchi wote watumie namba moja tu ya 190. Dharura hizo inawezekana ikawa ni maafa au majanga yoyote yanomkuta mwananchi, atakuwa anatumia namba moja tu ambayo ni 190. Kwa hiyo mnakaribishwa hichi kituo mkitumie, na mnaweza mkapiga namba ya simu hiyo 190 kwa mitandao yote inapatikana, ipo free.
Wadau wanaoshirikiana na kamisheni ya kukabiliana na maafa wakawa na haya ya kueleza.
Kikosi kimekuwa kikipokea matukio mbalimbali kwenye maeneo ya bahari yetu na kutoa huduma za haraka katika maeneo ya mwambao wa Tanga, mwambao wa Bagamoyo na maeneo ya karibu ya kisiwa chetu cha Unguja na Pemba. Nazo boti nzuri za uokozi ambazo Serikali ya Mapinduzi Zanzibar imezinunua kwa gharama kubwa, na hili limefanyika makusudi kwa lengo la kusaidia wananchi, kuonesha serikali inajali wananchi wake. Ajali ya bahari ipo, baharini hakuna miti, hakuna kitu cha kusaidia. Baadhi ya watu wengi waliozaliwa katika maeneo yaliyoko na bahari wanajiamini kwamba wao wamezaliwa baharini. Nikasema kama nikashajiisha wananchi watumie life jacket. Ukiwa na life jacket, hata chombo chako kikiharibika, kwa hatua ya mwanzo utaweza kujiokoa mwenyewe. Hatua ya pili ndiyo kemkemu ifike kutoa polipo na kuleta nchi kavu. Elimu hiyo tunaamini kwamba imetolewa na dhamira kubwa Kutaka kupunguza ajali za baharini, majanga baharini yaweze kupungua, lazima KMKM tutoe elimu hiyo kwa wananchi. Tunawashajiisha wananchi wawe karibu sana na kikosi maalum cha kuzuia magendo. Tupo tayari kutoa msaada mahali popote katika visiwa vya Unguja na Pemba. Shida yoyote inayotokea baharini katika masuala mazima ya uokozi, unapata tatizo lote baharini, unahitaji msaada wa kuokolewa, wasiliana na KMKM. Ipo tayari kutoa msaada huo. Usiogope, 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 kwa sababu unataka kuokoa maisha yako.
Tuna mikakati ya kutosha kwa mwaka huu pamoja na mwaka ujao. Mkakati wa kwanza, kama mnavyofahamu, hapo mwanzo kulikuwa na shida hasa sehemu ya Pemba kwa vituo vile vya kukaa askari kwa ajili ya kusubiria matukio na kwenda kutekeleza kazi zao. Lakini kwa mwaka huu wa fedha, serikali imetenga fedha katika bajeti ya maendeleo kwa ajili ya kujenga vituo vya kuzimia moto Wete, kujenga mahanga ya kukaa askari Finya. Yote hayo ni maboresho ili askari waweze kwenda kule kufanya kazi wakiwa na moyo kwamba wanapo pa kufikia, na hata vile vituo wanaofanyia kazi viko standard. Huo ni mkakati wa kwanza. Lakini mkakati wa pili ni kwamba katika uzimaji wa moto serikali pia kwa sasa imeagiza, yani katika hizo fedha, licha tu ya kwamba kuna pesa kwa ajili ya kujengea vituo, lakini pia kuna fedha zimetengwa na serikali kwa ajili ya kununua magari ya kuzimia moto. Huo ni mkakati, kwa sababu kama mnavyoona magari tulionayo ni magari ambayo yalishapitwa na wakati. Mengi yao yana miaka zaidi ya 10 na yalikuwa yamechukuliwa au yameagizwa kutoka nje yakiwa used, kwamba tayari yalishatumika. Kwa hiyo nafikiri mnaweza mkaona ni kwa namna gani tulikuwa tunapata shida, magari mengi ni ya kutengeneza kila wakati, lakini kwa sasa serikali imetenga fedha kwa ajili ya kununua magari mapya ya kuzimia moto. Lakini kuna baadhi ya matukio yametokea yametupa changamoto. Changamoto hizo serikali pia nazo imeshaunda timu kwa ajili ya kuratibu ni kipi kifanyike. Matukio ya kuzima moto katika zile sehemu ambazo kuna aidha ni uhaba wa maji ama namna ya kuingilika katika zile sehemu unakuwa ni kugumu, labda hakuna barabara ambazo zinaruhusu moja kwa moja magari ya zimamoto kuingia mpaka ndani. Kuna vitu vinaitwa fire hydrants, kwa Kiswahili tunaviita visima. Vile visima ni vya kuzimia moto. Kwa kawaida vinaandaliwa hivyo visima kwa mradi maalumu ambao unashirikiana na ZAWA pamoja na zimamoto na uokozi. Lakini mradi huu tayari sasa hivi umeshaanza, tuseme ni hatua za awali za kuzunguka baadhi ya miji na vijiji vya Unguja na Pemba. Imeanza kwa Unguja na tayari watu wangu wamesharatibu ni fire hydrants ngapi zitahitajika kwa mjini na zitahitajika kwa kila mkoa na kwa kila wilaya kwa mjini ya kwa Unguja pia, na tayari utaratibu huo umeshaenda kufanyika kwa Pemba, na mzabuni wa kufanya hilo zoezi, kwa sababu hilo zoezi ni kubwa, kwa sababu ni mradi huu utahitaji manpower kutoka ZAWA ambao wao ndo wadau wakubwa wa hayo maji, na wawekezaji ambao wao sasa ndo wataweza kufanya hizo connection na vitu vingine kuhakikisha kwamba hizo hydrants zinakuwepo na zinatumika. Wito wangu kwa jamii ni kwamba kwanza, kwa sasa huwa mara kwa mara tunatoa elimu katika television. Huwa tunatoa elimu zaidi ZBC. Kwa hiyo wazingatie kwanza yale masomo ambayo huwa tunayatoa pale. Yale masomo tunayoyatoa ni kwa ajili ya kupunguza angalau. Lakini la pili, kwa sababu mioto mingine inatokea majumbani, lakini mingine inatokea kwenye taasisi. Watu sasa waangalie ni wakati sasa wa kuhakikisha Vile vizimia moto, let's say fire extinguish, basi kwa sababu zinapatikana hapa kwetu na wala haziuzwi kwa gharama kubwa kiasi hicho, wale ambao wanaweza kumanage kufanya hivyo, wito wangu ni kwamba wafike fire, na watakapofika katika kikosi chetu, elimu tunatoa, lakini pia tunawaelekeza sasa kipi cha kununua kwa wapi, hasa kwenye taasisi, mfano kwenye mahoteli, kwenye ofisi za serikali. Hiyo tunakwenda mara kwa mara, na wakati mwingine wanatualika. Zinasaidia moto unapotokea kabla haujawa mkubwa, basi ukipambana nao kwa kutumia zile fire extinguish unaweza kuondoa madhara makubwa tu.
Tumeyasikia mengi yameelezwa, ambayo yote yana lengo la kuwasaidia wananchi katika suala zima la kukabiliana na maafa kwa kunusuru maisha yao na mali zao. Je, kwa upande wa wananchi wenyewe nao wanasemaje na wanazipokeaje huduma zinazotolewa na Kamisheni ya Kukabiliana na Maafa?
Tuna haki ya kushukuru kwamba tumeondoshwa katika makazi ambayo yalikuwa yani hatarishi, tukaletwa huku.
Lakini tunashukuru tu kunufaika, si haba tumatoka kwenye matatizo ya kuingiliwa na maji kila siku. Kwa hivyo hapa ndo alhamdulillah tumetulia.
Ni miongoni mwa kijana ambaye nimeathirika katika mvua za 2017 katika shehia ya Mtemani. Nyumba yangu mie ni miongoni mwa nyumba ambazo nyumba 15 ambazo zinashirika katika shehia hiyo. Naishukuru serikali kutufanyia angalau msaada wa kutupa nyumba sehemu nyingine, sehemu ya Tumbe, na tukaja tukahamia. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kutufikiria sie kuweza kutupa nyumba nyingine za kwa ajili ya mahamizi mapya, na mpaka sasa hivi tunaendelea na mahamizi yetu alhamdulillah.
Ya maafa. Kwanza tuweza kuwezesha maiti tukapata siku ile ile, ambalo tunashukuru sana. Pengine ingelikuwa na wanafamilia tu tusingalithubutu kufika katika hali kama ile. Jingine ambalo ni kwamba tumeshirikiana sana na ofisi ya makamu wa pili mpaka kwenye mazishi, na tumepata misaada mbalimbali, na tunashukuru Mwenyezi Mungu pamoja na makamu wa pili tulishirikiana naye kwenye maziko. Kwa hivyo tulifarajika sana, pamoja tulikuwa na msiba, lakini tuliona tumepata mashirikiano mazuri kwa upande wa serikali.
Hadija Miraji Mohamed ni miongoni mwa wanafunzi 37 wa kada ya afya ambao walipata ajali mkoani Shinyanga mwaka huu. Hapa anatoa shukrani zake kwa serikali kupitia kamisheni ya kukabiliana na maafa.
Kwanza tunapenda kuwashukuru watu wa Shinyanga. Cha pili watu wa serikali pamoja na kamati ya maafa imekuja imetusaidia kutoka Shinyanga na kufanya huduma za haraka haraka, kutuwahisha kutupeleka Moi na wengine kupelekwa Lugalo. Kwa kweli tunashukuru, tunashukuru sana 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 kwa kutuhudumia, matibabu, kula na kila kitu. Tunashukuru sana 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 sana, tunashukuru. Kwa kweli serikali ijitahidi litakapotokea jambo kama hili, wajitahidi watu kuwasaidia, kwa sababu kwa kweli wanakuwa wanahitaji msaada kutoka kwao sana, kwa asilimia zote, kwa sababu mimi mwenyewe limenikuta hilo jambo na nikaona faida yake, kwamba hili jambo lina faida sana sana sana, maana maisha sasa hivi tunajua wenyewe yalivyo, peke yetu peke yetu na maisha na jambo la ghafla. Kwa hiyo serikali na kamati na kila kitu kwa kufanya jambo la haraka kama hili kwetu sie ni muhimu sana, na wasiache kutuacha mkono, wajitahidi, wasijali changamoto za watu na nini na nini, wasisikilize maneno ya watu, wafanye kazi yao kama ilivyo. Tumeshukuru sana, tumeishukuru sana sana sana, tunashukuru.
Mtazamaji na msikilizaji wa makala hii, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na mwisho wa kipindi hichi ndio maandalizi ya kipindi kingine. Kwa pamoja tunaweza kuiokoa dunia dhidi ya maafa.